Kitu gani ambacho Mbosso anakiogopa sana kwenye maisha yako?
Wanawake.
Why?
Wanawake?
So washanifunza. Washaniwasha makofi, unaona? Mimi naogopa sana sana sana.
Hem, tupe tukio ambalo unalikumbuka ushachapwa ambalo hujai kulihadithia sehemu yoyote.
Ah, mengi sana. Ambao
Hujawahi
Ambalo wewe mwa hao wanawake washakuchapa, tupe moja wapo.
Hata hivi karibuni.
Mengi sana. Mengi sana.
Moja tu.
Yaani mimi unajua na matukio mengi ya kuzinguliwa, kwani na kuna mmoja wao tulikuwa tunapendana, nakumbukaga, yani tulikuwa tunapendana sana. Alikuwa bado michongo yake haijakaa sawa. Akapata kazi ya airport tukaachana. Alipopata kazi tu ya airport. Alipopata kazi ya airport tu akabadilika yani. Alafu nilikuwa namwambiaga, naambia unajua hapo airport hapo unapotaka kufanya kazi, mimi napenda wewe ufanye kazi. Ila najua utapata mchizi mmoja tu mpoaji mwenzako. Unajua si wengine usoni kama mgongoni. Nikamwambia hapo utakutana na mwenzako mmoja ambaye kapoa tu, mboga 23, kasoma shule fulani hivi AC 3, si unaelewa?
Kapoa.
Kwa hiyo mkishakutana naye huyo, hautaamini kama kipindi hichi nilikuwa sehemu ya maisha yako. Yaani nilimwambia hivyo hivyo. Kwa nini unaniambia hivyo, unanitabiria mabaya? Nikamwambia sio mabaya. Najua ya mambo. Yaani mimi nawajua nyinyi wadudu. Hamna, mimi siwezi kuwa hivyo, kaka. Ndio kwanza hapo kwenye mafunzo, sijui ndo zile za kuongea karibu kwenye ndege yetu sina nini. Ndio kwanza hapo kwenye yale mafunzo kaka. Kashabadilika. Kuna namna na kuandikia message unaona, oh, huyu kweli ndo anakuniandikia message hizi. Kwa sasa mimi siwezagi yani hayo mambo. Mimi kwanza maisha mapya ni rahisi sana.
Okay.
Siwezi kuikira nafsi yangu yani. Moyo wangu wenyewe wa mashaka. Ndio nikautilia mizigo.
Ya nini?
Kwa hiyo kuna mambo yani mimi nina mambo mengi ya mieyusho wewe.
Matukio mingi.
Yani sana ni sana yani nikio. Au unataka na jingine?
Nipe jingine.